Sasa nisikize kwa makini. Nakupa dakika 10 tu wao wameshaondoka hapa. La sivyo nakwambia kabisa nitafanya jambo la aibu, alafu wewe na mama zako mtaniona mbaya. Mimi sijaoa ukoo mzima, mimi nimekuoa wewe tu.
Mashavu atuli.
Ah, hapana kwa kweli. Jamani, mfanye muondoke. Mmekuja hapa tangia asubuhi. Sijui mume wangu huko anakionaje chumba chake kama kituo cha polisi. Jamani, mfanye mwende kwenu.
Jamani, sisi tumemfukuza.
Lo, wewe wa kuongea hivyo? Mtu hana uhuru na chumba chake. Mfanye muende, mama zangu, mfanye muende.
Jamani Mashavu, eh? Kwani tatizo liko wapi? Akija tutampisha, si tutaondoka mwanangu.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Hebu fanye uolewe kwanza tukae kikala, alafu sisi tuje nyumbani kwako tumnyime raha huyo bwana. Yaani mtu nimetoka kuongea naye kwenye simu sasa hivi afu unaletea mambo ya kusema eti subiri arudi. Wewe unajielewa kweli wewe? Eh?
Jamani, mwenye nyumba hatutaki, tuondokeni.
Na siwataki sana. Wala hata siwatanii. Siwataki. Mufanye muondoke.
Sawa mwanangu, tumekusikia. Kwa hiyo hatupate hata chochote kitu cha kwenda kula huko mbele.
Chochote kitu kama nini?
Ubwabwa hivi na vitu vingine vingine labda.
Hivi mnajua kwamba jana mimi mume wangu kalala njaa kwa sababu yenu? Mnajua? Nyie endeleeni kuangaliana, lakini sina muda tena. Mama zangu, fanyeni muondoke jamani, siwataki, fanyeni muondoke. Mama, hebu msaidie dadako muondoke.